Kitabu hiki nataka niangalie kuhusu na kwa sababu haya ni mambo mawili ambayo ukijibidisha kwenye maisha yako utapata kuwa una mwelekeo mzuri. Kumbuka mahusiano ni kila kitu, hasa na binadamu mwenzako au vile vile na Mola wako. Pia ukiangalia mambo ya fedha, watu wengi wanazozana kwa sababu ya fedha. Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu hawana fedha, hawezi wakajikimu. Kwa hivyo tunaangalia mambo haya mawili kitabu chake Darren Hardy. Hivyo hatua ya kwanza ambayo na pesa anasema kwa uanze kusave zile pesa kwa kidogo kidogo, hata kama unapata mshahara kidogo kiasi gani, anza tu na 10% ya ule mshahara wako. Kama kila siku unaweza kuwekeza tu $1, ni sawa tu, hiyo inatosha, hata chini yake inatosha, lakini mradi anasisitiza ufanye jambo hili kila siku, usivuke siku hata moja. Kuwe kuna nini? Kama ni wale ambao unalipwa au kwa mwezi au tuseme pato lako ni kila mwezi, usisahau hata moja baada ya kupata ule mshahara wako. Kwa hivyo kama ni mtu wa mwezi, ni kila mwezi unaweka kiasi fulani, hata kama ni kidogo anje, sema we anza tu. Muhimu ni kuwa unakuwa consistent kila mwezi, wale wa mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Wale ambao wanalipwa kila siku ni kila siku, kila siku, kila siku, hata kama idadi ni ngapi, anza mwanzo. Hata kuna ile miezi unafikiria kuwa labda una mahitaji mengi ambayo unapaswa kutimiza, hakikisha hilo ndilo jambo la kwanza unafanya, kwa sababu baada ya muda utapata kuwa una kiwango kikubwa cha fedha ambazo unaweza kuwekeza, yani unaweza kuinvest uweze kuwa na ile financial freedom. Hivyo wekeza kila siku au kila mwezi inakufanya uwe na tabia au uwe na ile nidhamu ya kutumia pesa zako vizuri. Nidhamu hii ndio itakusaidia wewe mwenyewe kupata ile financial freedom, kwa sababu utakuwa unafanya hivyo sasa, endelea. Utapata baada ya muda sasa umegeuka kabisa. Kwa wale watu wanasema ati sina pesa, kwa sababu kumbuka hizi pesa ambazo unaweka hivi, unaweka ndio ziweze kukuletea wewe mwenyewe financial freedom, si zako za matumizi. Utaanza kutumia asilimia fulani baada ya wewe mwenyewe invest kupata lile pato lako, ndio sasa unaanza kutumia kiasi fulani, kwa sababu sasa utakuwa una ule uzoefu. Pili, Darren Hardy anasema kuwa lazima uwe na mentor, yani mtu ambaye maisha yake yanakuvutia kwa jinsi ambavyo anayaendeleza. Huyo atakuwa ndiye mentor wako. Si lazima uwe unamuona ati sijui masaa mawili au unamuona kila wiki, kila siku. Mtu ambaye ukiangalia maisha yake wewe mwenyewe unataka yale maisha, yani unataka unafanya kama yeye, kwa sababu yeye ni kama amemudu maisha yake katika pande zote. Huyu mtu yuko pale kwa sababu unataka kuiga zile tabia zake, ndio maisha yako yawe vile. Ni mtu ambaye ukiiga tuseme mambo kadhaa katika maisha yake, wewe mwenyewe unaweza pata maisha kama yeye. Unaweza kuzungumza naye akakusaidia. Watu ni wengi tu. Hata kuna wengine ambao si lazima uzungumze nao, unaweza kusoma kuhusu mambo yao, ukaisikiliza kwenye mtandao wa kijamii na unaona zile hatua wanachukua. Na ziwe hatua ambazo ni nzuri na ni hatua ambazo ni za kukujenga wewe. Kwa hivyo mentor huyu unakuwa naye kwa sababu yeye tayari anajua zile hatua kuchukua na wewe zifahamu. Kumbuka watu wengi ambao wa kuigwa wametia bidii katika maisha yao na wametia bidii kenda rudi. Ukipata kuna kitu ambacho wanasema wanafanya cha kujibidiisha, lazima pia ukifanye kila siku. Nataka ni kuhusu tuseme na biashara ambayo ameanzisha. Ile biashara imeendea, alafu tunagundua kuwa kila wakati anafanya marketing. Nakwambia kuwa kila siku alikuwa anapiga simu 10 ili kueleza watu kuhusu ile bidhaa yako. Wewe unapaswa kuanza sasa. Kila siku 10 unaeleza watu kuhusu kile ambacho unataka kuuzia watu. Kila siku moja hata moja usiruke. Yeye yuko pale kwa sababu yeye alijibidii kila siku. Siku moja usije ukasema oh, leo si hii simu inapiga taa, umeshaanguka tayari. Kila siku jua wala mvua, lazima utapiga zile 10, upige watu waeleze kuhusu ile bidhaa yako au kile ambacho unauzia watu. Darren Hardy amezungumzia kuhusu pale zungumzano wake MBA na namna ambavyo ukisoma kitabu utapata aliuimara. Lakini hapa tutazungumzia kuhusu uhusiano wote kwa kijumla. Nataka kuhusiana na mtu vizuri, lazima utenge muda kila siku yajenga yale mahusiano yenu. Unajua kuwa ili uhusiano uendelee ni bidii. Watu ambao unaona wana mahusiano mazuri na watu wengine kwa sababu wamejibidiisha. Kwa hivyo unasema kila siku nitakuwa nampa huyu mtu. Si muda mwingi, anza tu na dakika 10. Kila siku dakika 10 msikilize. Kama una uwezo mtu ambaye unaishi naye, mpe dakika 30 kila siku unamsikiliza tu, si lazima uzungumze. Kama una uwezo mtu ambaye unaishi naye, mpe dakika 30 kila siku unamsikiliza tu, si lazima uzungumze. Msikiliza mawazo yake, anafikiria nini. Ukifanya hivyo kila siku mwaka mzima, unajua tayari utakuwa unaona unamsikiliza, na kama ana hisia labda za uchungu, anaona kuna mtu wa kumsikiliza. Mradi tu usivuke siku moja, kila siku unafyu. Kama ni mtu ambaye ni muhimu sana, maana mkianza kuzozana zozana ovyo ovyo, unasema kila siku nitakuwa naandika kitu kizuri ambacho namwambia. Kila Siku unahakikisha kuwa hata ni kitu kimoja tu unamwambia. Kama ni mtu ambaye pendiki yani, lakini ni muhimu kwako, unamwambia kitu hata kama anakuambia maneno ambayo ni machungu. Mwambie kila siku kizuri. Inawezekana kwanza mwambie asubuhi jambo la kwanza. Usigoje akwambie. Katika mahusiano wewe ndio unajijengea uhusiano wako. Wewe ndio unataka uhusiano mzuri. Kwa hivyo usigoje mtu kaa kwambia unasema mimi namwambia lakini ananiambia hapana. Kila siku mwambie jambo nzuri kumuhusu. Sio umetafuta, lazima kila mtu ana uzuri wake, tafuta kitu kimoja mwambie. Unajua hata ikifika hata baada ya miezi mitatu kila siku unamwambia, unajua hata sababu kila wakati lazima utafute kitu ambacho ni kizuri na unamwambia. Hata wewe utaona kuwa moyo wako unalainika kumuhusu, kwa sababu sasa wakati unatafuta jambo nzuri ambalo wanafanya, utapata kuwa hata yeye mwenyewe anaanza kupata zile hisia, kwa sababu sasa hutoi maneno ya ukali, mradi unatoa yale mambo ambayo ni mazuri. Nishawahi sikia kuhusu mtu ambaye alikuwa anamtumia mpenziwe kutoka wapendane. Miaka zaidi ya 20 amekuwa akimtumia maua kila siku. Unafikiria mtu akitumiwa kila siku atakuwe na nini? Ule mtu unamfikiria kuwe kuna jambo ambalo limetokea, tuseme mbovu, au kuwe na nini mtu anakutumia maua. Unajua Marekani labda wanapenda maua sana, lakini hata mtu akikufikiria kila siku wewe mwenyewe utaona kuwa unadhaminiwa. Kuhusu mahusiano si lazima hata ni kumwambia kitu kila siku, unaweza kule kumpa mtu au kumfanyia jambo ambalo ni nzuri. Kuna wale watu ambao penda kujenga uhusiano mzuri na watu wengine. Kuna wale ambao wana kila siku tenda tendo la kumsaidia mtu mwingine hata kama hawamjui. Ni act of kindness. Wanahakikisha kuwa kila siku ya jua kutoa amefanya jambo kusaidia mtu mwingine. Fikiria jambo hili ni dogo au yawe lazima yawe yale mambo makubwa. Jambo dogo tu lakini unafanya kila siku, siku hata moja. Ni kama tu hata unaona kizee anapita amebeba mfuko mizito, unamsaidia kubeba. Unaona mtu ambaye anaumia rohoni, labda analia, unamtolea chifu, unampatia jipanguze. Unaona mtu amechoka na anapita, unampa maji ya kunywa. Ukianza kusaidia na siku hivyo hivyo hivyo, kila wakati utakuwa unaona sehemu za kusaidia. Hata ni mtu anakereka moyoni, unamuuliza, naweza kukusikiliza, naweza kukusaidia. Kusikiliza mtu hata inatosha tu. Yaani ukifanya mambo haya kila siku, hata kuna mtoto tuseme wa shule hajui kufanya jambo katika masomo yake, labda kufanya kazi ambayo mwalimu amempa, unamsaidia. Ni kusaidia pia. Ukichagua tu kuangalia watu ambao wana uhitaji karibu nawe, saidia. Inaweza kuwa tu ni mpita njia mtu yote ambaye hujui. Jua ukianza ukiwa na ule moyo, hata wewe mwenyewe utajihisi na maana katika maisha haya. Irene amezungumza kuhusu gratitude. Kuwa na ile shukrani. Anasema kila siku yeye mwenyewe, kila siku akiamka, jambo la kwanza anafikiria na kuandika chini mahali kuhusu anayoshukuru kuhusu. Kumbuka unaweza kupeana shukrani jambo lolote. Unaweza kushukuru kwa sababu siha njema. Unaweza kushukuru kwa sababu umeamka vyema. Unaweza kushukuru kwa sababu una nguvu ya kwenda kazini. Unaweza kushukuru kwa sababu ile yako iko salama. Unaweza kushukuru kwa sababu una mahali pa kulala, una chakula. Yaani unaweza kushukuru kwa sababu ya jambo lolote. Unaweza kushukuru kwa sababu unajibidisha na umepasi mtihani. Unaweza kushukuru kwa sababu kupata pesa za kusafiri mahali ambapo ulikuwa unataka kwenda. Unaweza kushukuru kwa sababu kupata na mtu ambaye amekusaidia, namna ambavyo unaweza kuguswa kwenye moyo wako. Unaweza kushukuru kuhusu kitu. Nasema lazima uandike wewe mwenyewe kuhusu unashukuru kuhusu nini. Unaweza kushukuru hata una mikono. Kumbuka hapa lazima ufanye hivyo kila siku na kuandika. Inakupa ile hali ya kuridhika na maisha. Kuna lile swala la tracking. Ni pale ambapo unaangalia unaendelea vipi. Hapa anasema uangalie unaendelea vipi kwa kuandika mahali. Au kuna sehemu kwenye simu apps ambazo zinafanya vizuri. Kila wakati kama nilivyosema kuhusu pesa unawekeza, kuna mahali unaandika nimefanya, nimefanya, nimefanya. Unaangalia baada ya muda unaendelea vipi, una idadi ngapi ya pesa. Kila siku umesema kuwa utakuwa una tendo ya wengine, unaandika mahali umesaidia kwa kufanya hivi. Kila siku unaandika mahali, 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 na kisha ndio sasa unafanya. Sema kuna wale ambao wanawekeza kila mwezi, unakisha umeandika kila mwezi, kila mwezi. Ndio sasa unaandika ujue unaendelea vipi. Pia kila siku unaweka hiyo siku umefanya. Kumbuka muhimu anasisitiza kuwa ni kuanza. Nasema kuanza jambo lolote ama kule kuwekeza zile pesa nilikwambia, itakuwa tu vigumu hapa siku za mwanzo, lakini baada ya rudia rudia kila siku utapata ule uzoefu na itakuwa tu ni kama jambo la kawaida kufanya, hata utafanya bila kufikiria. Hata una track sababu sasa hakikishe kuwa umeshalitenda. Huko unafanya ile tracking sababu ya iwe pia na ile momentum, anaita big mo.
Anasema kuna siku ambazo utaamka tu hivyo, ya upaswi kufanya lile tendo lako la kila siku. Lakini siku hizi anasema lazima ufanye, lazima ujisukume kufanya hata kama dakika kidogo, bila kufikiria, unasema tu nifanye iishe, ndio wakati naandika andike nimefanya. Kumbuka hupaswi kuvuka siku hata moja, sababu siku hizi za kuvuka watu ambao wamefanikia ule ufanisi wao ambao wanapenda ni kwa sababu wao wanaamua kufanya mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo watu wengine hawataki kufanya. Sababu ukianza kufanya ile mambo ambayo kila mtu anapenda kufanya, mambo ambayo ni rahisi, huwezi ukasaidika. Angalia wale watu ambao wamefika mahali ambapo walikuwa wanafika kwa sababu wamechagua kufanya ile mambo ambayo yanapaswa kufanywa. Wakati mwingi mambo ambayo yanapaswa kufanywa ni mambo ambayo ni magumu. Wakati mwingi mambo ambayo yanapaswa kufanywa ni mambo ambayo ni magumu, mambo ambayo yanahitaji ujitolee, mambo ambayo ukiyafanya sasa huoni matokeo yake sasa, utaona matokeo baada ya muda. Lazima kwanza ufanye kwa muda kila siku kila siku, sasa uanze baada, hata unaweza kuwa ni baada ya mwaka ndo unaona matokeo yake. Ndio maana wao wanapiga hatua kuliko. Nashukuru kwa kunisikiliza.